Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha anatuambia, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kisha katika hadithi, katika riwaya ya Muslim anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye ataanzisha jambo lolote, man ahdatha fi amrina, atakayeanzisha jambo lolote katika dini yetu, ma laysa minhu, lile ambalo halimo katika dini, yani ambalo halina mafundisho, Mtume hakulifundisha wala hawakulijua masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fahuwa rad, itakuwa ni mardudun alayhi, litarejeshwa kwake yeye. Na vile vile hakuishia atakayezusha, akasema man amila, atakayefanya kitendo chochote. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu huu katuachia Eid tatu, katuachia Eid tatu katika sheria. Sheria yetu sisi ni Eid tatu, Eid al-Adha, Eid al-Fitr na vile vile Eid al-Usbu'. Ni Eid ya kuchinja na Eid al-Fitr ambazo zinafahamika, Eid kubwa na Eid ndogo, na Eid ya wiki ambayo ni siku ya Ijumaa, ambayo kila mmoja anaifahamu siku ya Ijumaa na utukufu wake. Hivyo basi katika dini yetu ya Uislamu haifai kuongeza jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya wala hakuliagiza lifanywe na wala masahaba hawakulifanya. Kwa mfano kuongeza sikukuu, yani Eid, kuongeza sikukuu ambayo sheria haifahamu, hii inakuwa ni bid'a. Mathalan kusherekea mazazi ya Mtume, kusherekea na mengineyo ambayo wanasherekea. Na makusudio ya kuleta maneno haya leo hii tarehe 8 Machi mwezi wa 3 ni siku ambayo wanawake wanaandamana wakitafuta haki yao, usawa duniani, yani sikukuu ya wanawake duniani, sikukuu ya wanawake duniani. Leo hii wanawake watakuwa wanaandamana katika baadhi ya nchi, siku hii ambayo wamechagua toka mwaka 1908, akiwa ameanzisha fikra hii mwanamke mmoja anaitwa Clara huko New York, ya kuandamana kutafuta haki za wanawake na kutaka wapunguziwe kazi, wafanye nusu siku. Mwanzoni ilikuwa haijapangwa tarehe maalum, lakini ilipofika mwaka 1910 ndio ikapangwa tarehe maalum ambayo wao wanasherehekea. Kama nchi ya China, wao ni siku wanagawiana maua baina ya mwanamume na mwanamke, wanapeana maua na maua yanapanda gharama, yani mara mbili yake. Kama yalikuwa nauza 5,000 yanapanda mara mbili yake, wanapeana. Hili ni jambo ambalo lipo na wanalifanya, na hasasa katika nchi yetu tayari imeshaingia, ipo, kwa sababu kuna nchi zilikaa zaidi ya 100 zikiwa zinaungana katika jambo hili. Jambo hili halikutokea kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawalifahamu masahaba wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake za Mtume, wake za masahaba hawakuwahi wao kuandamana kutafuta haki.
Leo hii kuna baadhi ya nchi zinashika mabendera na kutoka wanawake wanatoka nje mabarabarani mpaka barabara nyingine kufungwa, wao wakitafuta haki sawa, wanatafuta haki sawa baina ya mwanaume na mwanamke. Ni jambo ambalo sheria yetu hailikubali. Kwa hiyo tunazungumza jambo hili ili dada zetu, mama zetu wachukue tahadhari, wasilifanye kuwa ni dini na kuliadhimisha, kwa sababu hii itakuwa ni mukhalifu. Asasa kutoka mwanamke barabarani na kuandamana ni jambo ambalo halipo katika sheria. Kwanza, maandamano katika dini hakuna jambo hilo katika dini. Maandamano ni katika sehemu ya kuvunja amani. Maandamano hayo kisa wanatafuta haki baina ya mwanaume, haki sawa, mwanaume akienda kazini na wewe mwanamke aende kazini, na wanawake wakawa wanafadhilishwa zaidi kuliko mwanaume. Akija mwanaume na mwanamke wanatafuta kazi, anapewa kazi mwanamke, wakati mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia haki yao wao ni kukaa ndani. Wakarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Allah subhanahu wa ta'ala aambia wake za Mtume wakae ndani wasitoke tabarrujan, wakiwa aliyokuwa wamevua nguo zao ziko wazi. Sasa wanawake ndio hao wanaandamana kutafuta haki na wanaomba kupunguziwa, na hii sasa hivi zimekuwa nchi nyingi ambazo zimekubali jambo hili, kwamba wale ambao watakuwa wanashiriki katika jambo hili wajue kwamba halipo katika dini, itakuwa ni bid'atun muhdatha, limezushwa. Wakiliegemeza katika dini ndio balaa inakuwa kubwa. Kwa hakuna sherehe zaidi ya sherehe tatu, na hasasa kwa wanawake ndio hii haifai, inafuata sheria. Jambo la kutoka kwamba wanadai wao wapewe uhuru katika haki zao, katika kazi zao. Kama siku ya leo baadhi ya nchi wanafanya nusu kazi, nusu siku, alafu wakiandamana barabarani. Na hii ipo historia kabisa, kulingamana na miaka ilivyokuwa kizidi na wao wanazidi, wanawake wanapanda zaidi kutoka mabarabarani hadi kufikia nchi nyingine, kutoka hali ya kuwa wamevaa mavazi ambayo hayamridhishi Allah wala yaridhishi jamii, wakiandamana watafuta haki yao. Kwa hiyo jambo hili halipo katika dini, natakiwa tuwatahadharishe mama zetu, dada zetu kwamba jambo hili halipo katika dini na wala halifai kusherekea, kwa sababu ni jambo ambalo ni muhdath. Nadhani kwa jambo hili kifaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.